Kwa ushirikiano huu na jinsi ambavyo mmekuwa tayari kwamba tuongeze nguvu katika mapato na mashine hizo tutaweza kuongeza kwamba ziweze kununuliwa nyingi zaidi ili ziweze kusaidia katika kuhakikisha mapato yanapatikana kila mahali, na zaidi kwa sababu njia zimefunguka, ziko nyingi ambazo zimetengenezwa, tutaendelea kuweka vizuia mahali hapo ili kuhakikisha hatupotezi mapato yote. Niombe sana watendaji wenzangu tushirikiane. Na kama kuna changamoto mnaipata, unaona mtu amekuja na anasema mapato hajakupa taarifa, mpigie mkurugenzi, mpigie mtendaji mwenzako kwamba mtendaji, kuna huyu mbona yuko kukoje, ili tusemeshane mimi na wewe, sawa? Tuache zile kamati ziweze kufanya kazi. Tunahitaji kuweza kuboresha mapato, kuongeza mapato, maana kila tunapoenda ni mapato, mapato, mapato. Na tujitahidi, mheshimiwa, niwakumbushe wataalamu wenzangu kwamba fedha inayokusanywa hakikisha unaibenki kwa wakati. Maana sasa hivi imefikia wakati watendaji wenzangu wengine lazima tunapelekana polisi ili kwamba ndo aweze alipe hiyo fedha. Hiyo haiko vizuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukikusanya fedha ndani ya masaa 24 uingiza ile fedha, upewa control number, lipa. Usikae na fedha. Kama mashine ina changamoto au kuna jambo lolote la kimfumo, toa taarifa mapema ili hiyo changamoto iweze kufanywa kazi. Tuweze kwenda vizuri. Tuhakikishe miradi tunaisimamia ipasavyo. Waheshimiwa, ninashukuru kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwasilisha. Changamoto ni maeneo machache ambayo kwamba kuna baadhi ya miradi haijakamilika, lakini wengi tumeona jinsi ambavyo miradi imekamilika, na inatakiwa ile miradi inapokamilika inakuwa na ubora. Niombe sana waheshimiwa madiwani muweze kutusaidia kuisaidia halmashauri na serikali, ili hata Mheshimiwa Rais anapotoa ile fedha, anaposikia kwamba hali ya miradi yetu inaenda vizuri, anasikia faraja. Lakini anaposikia miradi imekamilika lakini miradi iko chini ya kiwango, hatasikia furaha. Ingaje mpaka sasa hivi hatujapata miradi ambayo iko chini ya kiwango. Kwa hiyo ninashukuru kwa jinsi mnavyoendelea, lakini tuendelee kukaza buti na kuendelea kufanya close supervision ili kuhakikisha miradi yetu yote inakamilika kwa wakati. Na sasa hivi Mheshimiwa RC atatembelea, atafanya ukaguzi kuanzia mwezi wa 10. Tumeambiwa ifikapo tarehe 14 miradi yote hiyo imekamilika. Yaani nafikiri ni ratiba jinsi ambavyo imembana, lakini alikuwa aanze toka kipindi hiki.
Na kila mmoja amechangia kwa makini mkubwa sana na amechangia mpaka kuridhika na ametupa ushauri wa kutosha. Naamini mkurugenzi, kwa hili na wataalamu mtakuwa mmeona jinsi namna waheshimiwa madiwani walivyokuwa wamesimama kidete juu ya swala la ukusanyaji wa mapato. Kwa kweli hii ndiyo kilio chetu. Mimi niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, kama wote tumeelewa hivyo. Basi ndio mara saa nyingine mnaweza mkaona vikao kidogo mara tumekopa, maana yake ni usala la ukusanyaji wa mapato. Lakini washukuru kwa leo, naamini kuanzia kesho na kesho kutwa bila shaka hata taarifa za DD zitakuja vizuri, kwa maana mkurugenzi mwezi unaokuja inawezekana tukafanya vizuri zaidi kwenye makusanyo. Na zile sehemu ambazo zimetajwa kwa maana zinapitisha mapato nyakati za usiku, kuna barabara zimetajwa kule ulipomwachia kaimu wake nimwambie hebu iorodheshe, kuna barabara inapitisha magari huko sehemu sijui za Makanya huko, kitu kama hicho. Lakini kuna kwa mheshimiwa hapa ameelezea kuna sehemu magari yanachukua nani mapato yanakatiwa Mombo, lakini yanatoka Lushoto. Mheshimiwa Wanguli pia nalo lihakikishwe linadhibitiwa hilo. Basi kikao cha mipango na fedha kinachokuja tupate taarifa. Ulisema ni madini ya ujenzi eh?
Ujenzi.
Madini ya ujenzi yako kwenye kata ya
Kata ya Nguli Chumbageni.
Chumbageni, lakini yanakatiwa Mombo kule.
Chumbageni Bombo.
Basi mimi nadhani hayo yote yachukue mkurugenzi, tuone tunafanya nini. Lakini kuna swala kubwa lililozungumziwa sana na waheshimiwa hapa, ina maana kuna ile milioni 40 iliyotolewa kule inamsumbua mheshimiwa, ile imeshatolewa ufafanuzi na mheshimiwa diwani, kumbe ilikuwa ni rasimu ya bajeti.
Taarifa ya shughuli za uchumi. Kilimo. Kata ya Magamba ina jumla ya hekta za kilimo 3145 zilizolimwa katika kipindi cha robo ya mwaka huu ya 4 2021 2022. Aina ya kilimo: viazi mviringo vimelimwa katika hekta 2212. Mahindi kwa kipindi hiki cha robo ya nne hatukulima kwa sababu sio wakati wake. Maharage tumelima hekta 258. Mboga mboga tumelima hekta 675. Alafu mifugo, aina ya mifugo idadi.
Kwa swala ambalo limeongelewa na waheshimiwa madiwani kuhusiana na mashine ambazo zinachelewa zinapokuja halmashauri kutengenezwa, ni kweli, lakini utengenezaji wa mashine inategemea kwamba mashine hiyo imeharibika kitu gani na utengenezaji wake utachukua muda gani. Na sisi kama halmashauri tuna IT ambaye anatengeneza hizo mashine. Inaposhindikana tuna wainform watu wa TAMISEMI tunatuma kule kwao, wanaenda wanatengeneza hizo mashine. Zikishafaa ndio wanaturudishia, lakini kwa gharama zetu sisi kama halmashauri. Na swala lingine kuhusiana na mashine, kwa sasa tuna upungufu wa mashine, lakini tumeshaoda mashine kwa mwaka huu wa fedha, tutakuwa na mashine zingine suni. Mwanzoni tulikuwa na mashine nyingi, lakini baada ya waheshimiwa madiwani kusema kwamba tupeleke baadhi ya kata mashine zaidi ya moja, ndio maana tukawa hatuna ile excess ya mashine zingine. Kwa sasa mashine za ziada hatuna, lakini tumeshaweka kwenye mpango wa kununua mashine zingine kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri na ukusanyaji wa mapato unaendelea. Lakini hata hivyo, kwa mwaka wa fedha uliopita tumekusanya vizuri na tumevuka hadi lengo kufikia 106%, na tunaahidi kwamba halmashauri ya wilaya ya Lushoto kwa mwaka huu mwingine wa fedha 22/23 tutakusanya zaidi, na tunajikita kuangalia mianya yote ile ambayo inapoteza mapato, kuzuia na kuhakikisha kwamba mapato yanakuja halmashauri.